Yake ndio atasema kama amekaririshwa au kafundishwa. Takbir! Huyo ndio kwanza tutachemsha maji, yaani bado hata ya kuweka ule unga kukorogea uji, sijui huko itakuwaje. Mashaallah, kheri, Mwenyezi Mungu ambariki. Takbir! Wakati wasoma risala wa darasa la saba anajiandaa, naomba niwakaribishe Karate Club. Karate Club. Karate Club. Karate Club.
Ichi ni san. Ichi ni san. Ichi ni san. Ichi ni san. Yame. Yo. Rei. Hai sokorach.
Haisokodach.
Mushubidach.
Mushubidach.
Chiachidach.
Chiachidach.
Hachidach.
Hachidach.
Hekodach.
Hekodach.
Kibadach.
Kibadach.
Hai sokorach.
Hai sokorach.
Left hand forward. Jodan Choksuki.
Jodan Choksuki.
Ich.
Kies.
Ni.
Kies.
San.
Kies.
Shi.
Kies.
Go.
Kies.
Ro.
Kies.
Ha.
Kies.
Shi.
Kies.
Ku.
Kies.
Ju.
Kies.
Chudan Choksuki.
Chudan Choksuki.
From Hekodach, Haisokodach to Mushubidach. Start. Ich.
Kies.
Ni.
Kies.
San.
Kies.
Shi.
Kies.
Go.
Kies.
Ro.
Kies.
Ha.
Kies.
Shi.
Kies.
Ku.
Kies.
Ju.
Kies.
Hekodach to Kibadach, Gedanzuki. Start. Ich.
Kies.
Ni.
Kies.
San.
Kies.
Shi.
Kies.
Go.
Kies.
Ro.
Kies.
Ha.
Kies.
Shi.
Kies.
Ku.
Kies.
Ju.
Kies.
Yame. Left hand forward. Me. Jodan Zuki.
Jodan Zuki.
Ich.
Kies.
Ni.
Kies.
San.
Kies.
Shi.
Kies.
Go.
Kies.
Ro.
Kies.
Ha.
Kies.
Shi.
Kies.
Ku.
Kies.
Ju.
Kies.
Bari bari zuki.
Bari bari zuki.
Start. Ich.
1 2.
Ni.
1 2.
San.
1 2.
Shi.
1 2.
Go.
1 2.
Ro.
1 2.
Ha.
1 2.
Shi.
1 2.
Ku.
1 2.
Ju.
1 2.
Sambo zuki.
Sambo zuki.
Jodan chudan chudan.
Jodan chudan chudan.
Ich.
Ich ni san.
Ni.
Ich ni san.
San.
Ich ni san.
Shi.
Ich ni san.
Go.
Ich ni san.
Ro.
Ich ni san.
Ha.
Ich ni san.
Shi.
Ich ni san.
Ku.
Ich ni san.
Ju.
Ich ni san.
Yo. Rei.
Horse.
Takyoko Rokodan.
Horse. Takioko Rokodan.
Hajime. Ich. Ni. San. Shi. Go. Ro. Ha. Kies.
Kies.
Ich. Ni. San. Shi. Go. Ro. Ha. Kies.
Kies.
Ich. Ni. San. Shi.
Kies.
Yame. Rei.
Horse.
A San H H A R R Yame Rei.
PS! Horse!
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Onyesho la karate limeishia hapa kwa sababu tumepata matatizo ambayo yako nje ya uwezo wetu. Vijana wetu walio wengi leo hawakufika ambao tulikuwa tumewaandaa. Hilo ndio limepelekea mnaona watu wako wanne hapa, lakini kawaida ya karate ukumbi ungejaa huu. Inshallah tulizike na hicho tulichokiona. Salamu alaikum.
Takbir! Takbir!
Rei. Os. Ichi ni san.
Goro hachi.
Ichi ni san.
Goro hachi.
Ichi ni san.
Kina mama na kina baba msiogope, ni kujilinda. Sasa usijidanganye ukaona kapita na juba lake au hijabu ukataka kuchukua kikopo chake au simu yake, umeumia. Na kina baba vile vile na waadhibu, wajihadhari na hilo. Takbir! Grade 7. Igizo la grade 7. Ndugu zangu, narudia tena, Sheikh Issa Islamic Seminary ni shule yenye mchepuo wa kidini. Tunafundisha masomo yote, lakini kubwa ni mtoto kumjua Mola wake, kwamba Mwenyezi Mungu anahitaji nini na ametuumba kwa ajili gani katika dunia hii. Ndio kubwa linalofundishwa hapa na kusomeshwa hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, wazazi wenzangu, haya yanayofanyika shule basi tuyasisitizie na huko nyumbani vile vile. Isiwe shuleni peke yake, basi akija nyumbani mtoto basi. Nikaribishe grade 7 sasa kusoma risala yao ya kutuaga. Karibu msomaji wa risala. Nitambue uwepo wa Imamu Sheikh Jafar, imamu wa msikiti wetu wa Kichangani, naye tunaye hapa leo. Mashaallah, Mwenyezi Mungu ambariki. Karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear guest of honor, Honorable Khamis Salim, the TIC Secretary, distinguished leaders, dear parents, teachers, and our fellow pupils. First of all, we would like to thank Allah subhanahu wa ta'ala for enabling us to be here today. We would also like to thank our parents and teachers for their tireless efforts to care for us and ensure that we acquire reliable education. Moreover, we would like to thank you personally for coming to support us today. Dear guest of honor, our journey to primary living education was not easy. When we started grade 1 in 2015, we were 71 pupils. However, we experienced a number of dropouts as the speed towards grade 7 increased. Some of them were dropped out because of school fees problems, while some dropped out due to loss of their parents or guardians, while others due to other reasons. All in all, we are happy because 65 pupils out of 71 who started grade 1 in 2015 have managed to sit for grade 7 national examination in 2021. Dear guest of honor, among challenges we have faced for the whole period of studying here at Sheikh Issa are extreme traffic jams which prevented our arrival to school on time, late homecoming and refusal from Daladala bus conductors to accommodate us in their buses, especially in areas where there are Transport. Dear guest of honor, we request the school administration and others so that we can exercise our right to play, which has been denied for quite a long time. Dear guest of honor, to wind up, we would like to urge our fellow pupils who are still at school to work hard and cooperate with teachers so as to succeed in academics. We would also like to request our parents and teachers to keep on caring for and educating our brothers and sisters from nursery to grade 7, just like what they did to us. We once again thank you personally, Honorable guest of honor, for joining us today. We would also like to thank our head teacher, his staff, and everyone in here for the support you have rendered us during our stay at Sheikh Issa Islamic Seminary. Wabillahi tawfiq. Thank you.
Kabidhi basi. Takbir. Risala imesomwa. Bahati mbaya nzuri tungeweza kufanya tafsiri, lakini na imani wake nimeambiwa kuna nyingine kidogo angalau tulichelewa chelewa, lakini na imani kwamba mengi ambayo yamezungumzwa ni hususan ni masuala ya mahitaji ya wanafunzi na kwa wazazi kwa ujumla, kwa yale ambayo wanataka maboresho kwa ajili ya shule na mambo mengineyo. Na kwa mujibu wa ratiba yetu sasa, ningependa nimkaribishe mwalimu mkuu kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi kwa ajili ya kutoa mawili matatu ambayo yeye ameandaa kwa ajili ya hafla hii. Karibu mwalimu mkuu.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri leo ni siku ya furaha. Kwa hiyo tunatakiwa tufanane fanane na siku ya furaha. Sasa naona bado watu wamenyong'onyea nyong'onyea, sijui kwa nini. Jamani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mgeni rasmi, katibu wa baraza la wadhamini la Tanzania Islamic Center, ndugu wajumbe wa bodi ya wadhamini ya TIC, ndugu mwenyekiti wa kamati ya shule, wajumbe wa kamati ya shule, ndugu wageni waalikwa, waheshimiwa wazazi, walimu na wanafunzi. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufikia hapa na kushiriki katika mahafali ya 15 ya kuwaaga wahitimu wa elimu ya awali, yani wale wanafunzi wa chekechea na elimu ya msingi darasa la 7. Pia nitumie fursa hii kuwakaribisha na tunawaomba wote mjisikie nyumbani. Ndugu mgeni rasmi, Sheikht Issa ilianzishwa mwaka 2001 na kusajiliwa rasmi mwaka 2002 kama shule ya awali na msingi inayotoa mafunzo kwa lugha ya Kiingereza. Shule hii Inamilikiwa na kituo cha Kiislamu, yaani Tanzania Islamic Center. Kwa mwaka 2021 shule ina jumla ya wanafunzi 31 wa shule ya awali na wanafunzi 355 wa darasa la kwanza hadi la saba. Aidha, shule ina jumla ya walimu 26 na wafanyakazi wasio walimu 10. Ndugu mgeni rasmi, tukiwa tunaadhimisha mahafali ya 15 tangu kuanzishwa kwa shule yetu, tunajivunia sana kuwa na wanafunzi 17 wa shule ya awali na 65 wa shule ya msingi wanaohitimu leo. Hili ni tukio kubwa na la kipekee kwa wahitimu, shule na wadau wote wa elimu pamoja na jamii inayotuzunguka. Ndugu mgeni rasmi, Sheikht Issa imekuwa na mafanikio mengi tangu kuanzishwa kwake mwaka 2001. Miongoni mwa mafanikio haya ni pamoja na kutoa elimu nzuri kwa wanafunzi wake, kutoa ajira kwa walimu na wafanyakazi wengine na kutoa wanafunzi wanaojiunga na shule za sekondari kila mwaka. Ndugu mgeni rasmi, kiwango cha ufaulu kwa darasa la saba kimekuwa kikiongezeka mwaka hadi mwaka na hivyo wanafunzi wengi kuchaguliwa kwenda katika shule mbalimbali za sekondari za serikali na zile za binafsi. Aidha, ifuatayo ni takwimu zinazoonyesha wanafunzi waliohitimu kuanzia mwaka 2007 mpaka mwaka 2021. Mwaka 2007 tulisajili wanafunzi wa darasa la saba 50, waliofanya walikuwa 50, na kwa mwaka ule waliofaulu walikuwa 45 na walichaguliwa wanafunzi 20 kujiunga na shule za serikali na wengine 30 walijiunga na shule za private. Mwaka 2008 wanafunzi 57 wa darasa la saba walisajiliwa, waliofanya mtihani walikuwa 57, waliofaulu walikuwa 51 na waliochaguliwa walikuwa 47 na wanafunzi 10 walijiunga na shule za private. Mwaka 2009 wanafunzi 65 walisajiliwa darasa la saba, waliofanya mitihani walikuwa 65, waliofaulu walikuwa 43 na waliochaguliwa walikuwa 43, 22 walijiunga na shule za private. Mwaka 2011 wanafunzi 68 walisajiliwa kwa ajili ya mitihani ya darasa la saba, 66 walifanya mitihani hiyo, waliofaulu walikuwa 62 na wote 62 walichaguliwa kwenye shule za serikali na wanne waliendelea na masomo katika shule za private. Mwaka 2012 wanafunzi 78 walisajiliwa kwenye mitihani ya taifa ya darasa la saba, waliofanya walikuwa 76 na 76 walifaulu na waliochaguliwa walikuwa 74 na wawili waliendelea na masomo ya sekondari katika shule za private. Mwaka 2013 wanafunzi 80 walisajiliwa kwa ajili ya mitihani ya darasa la saba, 79 walifanya mitihani hiyo, 73 walifaulu vizuri sana na 73 wote walichaguliwa kujiunga na shule za serikali, 6 waliendelea na masomo ya sekondari katika shule za private. Mwaka 2014 wanafunzi 82 walisajiliwa, wanafunzi 80 walifanya mitihani hiyo, waliofaulu walikuwa 73 na waliochaguliwa walikuwa 73 Wanafunzi 7 waliendelea na masomo katika shule za private. Mwaka 2016 wanafunzi 57 walisajiliwa kwa ajili ya mitihani ya darasa la 7. Waliofanya walikuwa 57 na waliofaulu vizuri sana walikuwa 55. 55 wote walichaguliwa kuendelea kujiunga na shule za serikali na wawili waliendelea na masomo ya sekondari katika shule za private. Mwaka 2018 wanafunzi 58 walisajiliwa ambapo 57 walifanya mitihani hiyo, 57 walifaulu vizuri na wote 57 walichaguliwa kuendelea na masomo katika shule za sekondari mbalimbali za serikali. Mwaka 2019 wanafunzi 68 walisajiliwa kwa ajili ya mitihani hiyo ya taifa ya darasa la 7, waliofanya walikuwa 67, 66 walifaulu vizuri sana na 66 wote walifanikiwa kuchaguliwa kwenye shule za serikali na mmoja aliendelea na masomo ya sekondari katika shule za private. Mwaka 2020 wanafunzi 57 walisajiliwa, 57 walifanya mitihani hiyo, 55 walifaulu vizuri sana na wote walichaguliwa kujiunga na shule za serikali na wawili waliendelea na shule za binafsi. Mwaka 2021 tulisajili wanafunzi 65 na wanafunzi 65 wote walifanya mitihani hiyo na tunatarajia wote wafaulu vizuri na kuendelea na kuchaguliwa kwenye shule mbalimbali za shule za serikali na shule za private. Kwa hiyo kwa ujumla tangu mwaka 2007 tunaona kwamba tulikuwa na jumla ya wanafunzi 986 ambao wamesajiliwa kwa mitihani ya taifa na jumla ya wanafunzi 975 wamefanya mitihani hiyo. Wanafunzi 800 mpaka sasa wameshachaguliwa kwenye shule mbalimbali za serikali. Wanafunzi waliobaki wamesoma katika shule mbalimbali za private. Na kwa kweli kwetu sisi Sheikht Issa ni swala kubwa la kujivunia kwa sababu tumechangia katika juhudi za serikali za kutoa huduma ya elimu kwa wananchi wake. Ndugu mgeni rasmi, zipo changamoto kadhaa zinazotukabili katika utendaji kazi wa kila siku. Hizi zikiwa ni pamoja na uhaba wa fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa kama kompyuta kwa ajili ya kufundishia, pamoja na ukarabati wa shule hasa upande wa rangi, majengo na majengo kwa ujumla. Aidha, shule inakabiliwa na changamoto ya maeneo ya kuchezea wanafunzi kugeuzwa maegesho ya magari na hivyo kuhatarisha usalama wa wanafunzi na kuwanyima haki yao ya kucheza. Tatizo hili limesababisha ukiukwaji wa wazi wa kanuni na taratibu za uendeshaji na usajili wa shule. Changamoto nyingine ni wazazi walio wengi kushindwa kulipa ada kwa wakati au kutolipa kabisa, na hivyo kusababisha shule kukosa fedha za kujiendesha. Pia kumekuwa na mahudhurio hafifu ya baadhi ya wanafunzi, hali inayosababisha wanafunzi hao kuwa na maendeleo hafifu kitaaluma. Kwa mfano, juzi tulikuwa tuna mitihani ya darasa la 4 na tulikuwa tuna wanafunzi ambao wamekuja kufanya mitihani lakini wamekuwa nyumbani kwa takriban miezi mitatu. Sasa kimsingi maendeleo yao hayawezi kuwa mazuri, maendeleo ya kitaaluma hayawezi kuwa mazuri. Ni vyema kukaa na mwendelezo mzuri wa mahudhurio ya wanafunzi ili performance yao ya kitaaluma iwe nzuri. Ndugu mgeni rasmi, Sheikht Issa imekuwa na mahusiano mazuri na serikali na taasisi au shule nyingine za dini kama ilivyo yetu. Tunaipongeza sana serikali kwa uamuzi wake wa kujenga shule ya sekondari ya kata ya Mzimuni, hatua ambayo imesaidia kwa kiasi kikubwa wanafunzi wetu kutopangiwa shule za mbali na maeneo yao ikilinganishwa na miaka ya nyuma. Kuna wakati wanafunzi wetu walikuwa wanapangiwa shule za Mpiji Magohe, ni mbali sana kutoka hapo walikosomea, na hivyo kushindwa kwenda kujiunga na shule hizo. Hata hivyo, tunaiomba bodi ya wadhamini ya Tanzania Islamic Center kuendelea na mchakato ambao tumeanza kusikia sikia, kuendelea na mchakato wa ujenzi wa shule ya sekondari ya Sheikht Issa ili kuleta mwendelezo mzuri wa taaluma na malezi kwa wanafunzi wetu wanaohitimu darasa la saba badala ya kwenda katika shule nyingine. Jana nilitembelewa na wanafunzi waliomaliza mwaka 2007 hapa. Wamesema wamebanwa na kazi zao, lakini wangependa sana kuhudhuria hapa kushiriki na wanafunzi wenzao. Katika kitu ambacho walisisitiza sana, wanasema walimu, tunaomba hawa wanafunzi muwajengee shule ya sekondari ili wasipoteze ile ladha wanayotoka nayo huku primary, kwa sababu wao ni waathirika wa hilo. Wanakuta wanajifunza kasha nyingine ambayo kwao haiwasaidii sana. Ndugu mgeni rasmi, tunawaomba wadau mbalimbali waendelee kutoa michango yao ya kuisaidia shule, kwani ada peke yake hazitoshi kuendesha shule kwa ufanisi. Aidha, tunaomba wazazi na walezi wote kulipa ada za shule mapema na kikamilifu ili kuiwezesha shule kujiendesha na kukamilisha mipango yake. Ndugu mgeni rasmi, nimalize kwa kukushukuru wewe binafsi, wazazi pamoja na wadau wengine wote kwa ushirikiano mkubwa waliotuonesha katika siku ya leo. Nitumie pia fursa hii kuwaomba wadau wote kuchukua fomu kwa ajili ya kujiunga na darasa la kwanza mwakani na pia shule ya awali. Tunategemea kama mambo yataenda vizuri, kuanzia mwakani tutakuwa na daycare ambapo wazazi wanaweza kuondokana na lile tatizo la sehemu ya kulelea watoto. Unaenda kazini asubuhi, unamwacha mtoto Sheikht Issa, unarudi saa 11 jioni unampitia mtoto wako, unaenda naye nyumbani na shughuli zako zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie katika hili ili tuweze kutimiza azma yetu ya kutoa huduma hii ya elimu pamoja na
Na uongozi mzima wa Sheikht Issa. Kiukweli vijana wetu wengine sisi tuna bahati huwa tunafuatilia watoto wetu. Tunaona ni kwa kiasi gani wameimprove katika maeneo yote spiritually na masuala ya secular, kwa maana ya kwamba masuala ya kidini na masuala ya masomo ya kitaaluma yale ya kawaida ambayo tunafahamu. Mnastahili pongezi haswa kwa sisi tunafuatilia, nasisitiza kwa sababu unamwona mtoto jinsi anavyobadilika kwa maana kwenye usomaji Qur'ani, uhifadhi wa hadithi, lakini masuala hizo wenyewe mnaita social studies, Kiswahili, English. Mwenyezi Mungu awajalie kheri. Nikiwakilisha wenzangu, hatuna kikubwa cha kuwapa isipokuwa ni kuwaombea dua muendeleze hili ambalo mmekuwa mkilifanya kila siku. Lakini kwa upande wa wazazi wenzangu, ambacho tunapaswa kufanya, tujue kabisa katika malezi watoto wana pande zote, sio walimu peke yao. Bahati tu ni kwamba katika zile siku za masomo wazazi muda mwingi wapo na vijana wetu, lakini wanapotoka shule muda mwingi tunao sisi. Sasa katika kutekeleza wajibu wetu ni pamoja na kufuatilia yale ambayo wanafundishwa darasani ili wakazie maarifa kwa sisi, wala watakuwauliza maswali mawili matatu. Hilo moja. Lakini la pili, Mwenyezi Mungu atujalie kheri pia kutekeleza wajibu wetu wa msingi. Hawa walimu tunahitaji watupatie elimu kwa vijana wetu, lakini sisi pia wazazi tuna haki na wajibu.
ro, ha, shi, ku, jo.
Wajibu wetu ndio ule ambao kwetu kidogo umekuwa changamoto, umekuwa mgumu kwa baadhi. Hawa walimu nao wana familia, hawa walimu nao wana watoto, wanawapeleka shule kama sisi watoto wetu wanavyoenda shule.
Chudan Choksuki.
Kwa hiyo tujitahidi kadri inavyowezekana, wanavyotupa ratiba zao, kama ni ada basi tujitahidi kulipa kwa wakati, na pale unapokumbana na changamoto uripoti mapema ili wakushauri nini cha kufanya.
From Hekodai, Haisokodach to Mushubidachi. Shi, go, ro, ha, shi, ku, jo.
Maana yake wengine imeshatutokea na wametusaidia sana kwenye hilo. Kwa hiyo najaribu tu kusisitiza na sisi wazazi tuwaunge mkono katika eneo hili ili kuwapa nguvu waendeleze kile ambacho wamekuwa wakikifanya siku zote.
Chudan Choksuki. From Hekodai, Haisokodach to Mushubidachi.
Sidhani kama ni wakati wa kuhutubia, isipokuwa nimefanya tu kukumbushana kwa shukuru walimu kwa malezi mema kwa watoto wetu, na waendelee hivyo. Mwenyezi Mungu atawalipa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hizi ni miongoni mwa zile ambazo ni sadakatul jaria bila shaka. Lakini kwa wazazi ndo nimekumbusha tutekeleze wajibu wetu, kuwaunga mkono walimu kwamba wanapowafundisha watoto wetu na sisi tuwe tunafuatilia, lakini pia pale wajibu unapotuhusu sisi na sisi tutekeleze. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. La, nilikuwa sijajitambulisha. Mimi naitwa Ramadhani Idi Kibwana Mbwaduke Kikungwi. Fupi ni Ramadhani Idi. Haya mengine ya kwetu wamecheka wengine, lakini na nyinyi mkitaja yenu pia tutacheka hapa. Wapo wanaitwa Fononine, si ndio majina yetu ya kiasili? Wapo wanaitwa Sadakalawe, sikujua. Lakini mimi nimebahatika la baba yangu ambalo hamshtuki, Ramadhani Idi. La babu yangu ndo mtihani kidogo, Mbwaduke. Lakini wanangu nikiwapanga majina vizuri ndo unakuta Muzammil Ramadhani Idi yupo hapa miongoni mwa waliohitimu. Nina furaha sana kama nyinyi wengine mlivyokuwa na furaha. Asanteni sana.
Takbir! Takbir! Tumemsikia mzazi amezungumza, tunashukuru naye tumezipokea hizo na mashallah, Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Ningemwomba mwakilishi wa Ihsan dakika mbili nataka mwakilishi wa Ihsan, Ihsan Islamic, Ihsan Islamic, mwakilishi wa Ihsan Islamic Darul Arqam ajiandae, na dakika moja moja nataka kuwapa kidogo kabla ya kufunga hadhara yetu.
Shi, go, ro, ha, shi, ku, jo.
Ihsan Islamic jiandae.
Chudan Choksuki.
Warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu shule, wazazi na wahitimu, mimi naitwa Mwalimu Abdallah Khamis Saidi, ni mwakilishi wa shule ya sekondari Ihsan.
From Hekodai, Haisokodach to Mushubidachi. Shi, go, ro, ha, shi, ku, jo.
Tuko hapa leo kuwapongeza vijana wetu na shule ya sekondari ambayo tumepata Sheikh Issa na kuhitimu.
Chudan Choksuki. From Hekodai, Haisokodach to Mushubidachi.
Karibuni, tuko pale nyuma, tunawakaribisha tuwaonyeshe shule nzuri. Kitu kikubwa, program ya Pre-Form 1 inaanza kesho kutwa inshallah tarehe 1 Novemba. Kwa hiyo watoto ambao hawajaanza Pre-Form 1 wapumzike weekend, kesho kutwa tuko tayari kuwapokea. Karibuni sana.
Darul Arqam, hawa ni wadau wetu au wadau wenzetu. Darul Arqam, mwakilishi wa Darul Arqam hajafika? Basi nafikiri tuelekee mwisho. Karibu Imam, karibu kwa dua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah sote tuombee vijana wetu dua, hao waliomaliza, hawajamaliza na wanataka waanze kusoma sasa, wanahitaji sana wapate dua. Ombeni inshallah. Kwa jina naitwa Jafar Muhammad Fota. Sasa tusome wal asr ilafi qul a'udhu birabbil falaq, tamswalie Mtume ili kuombea wanafunzi wetu, lakini pamoja na walimu pamoja na viongozi wote inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuifanye mambo haya kwa ikhlasu inshallah. Al-Fatiha.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا ربي صل وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل. آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. ربي زدنا علما وارزقنا فهما. ربي زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا Muhammad وآل Muhammad والحمد لله رب العالمين.
Sadaqallahu alazim wa salatu wassalam. Haya, grade 1 KG sogea kwa ajili ya kupiga picha. Taratibu tunaanza kupiga picha. Kupiga picha, wazazi watawachukua watoto wao kwa ajili ya
Kuchukua gundi njoo, mimi naondoka.
Boys, boys. Haya.
Okay. Girls, boys, thank you, thank you. Girls, girls. Okay. Hurry, hurry, hurry. Tukimaliza naomba wafanyikazi, walimu nitawaomba meza kuu kwa ajili ya picha. Baada ya girls nitaomba walimu wa kike.